Tuelekee nchini Burundi sasa ambapo ukosefu wa usalama ambao umetesa raia wa Burundi sasa umebadilika kuwa tishio la uchumi wa taifa. Umaskini na ufukara unaongezeka nchini humo. Na huku jogoo wa pekee katika taifa hilo Pierre Nkurunziza akikatalia uongozini, Afrika Mashariki nzima inauliza maswali kuhusu iwapo kikao cha marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watamkubali kuongoza kikao hicho akiwa mwenyekiti. Kijana mgeni kwenye kikosi cha KTN, Jeff Kirui anaarifu.
Hali ya wasiwasi bado imeendelea kutanda nchini Burundi kufuatia ghasia za uchaguzi zilizoanza mwaka jana. Wiki iliyopita watu 9 walipoteza maisha kufuatia mashambulizi tofauti katika mji mkuu Bujumbura. Watu 4 waliuawa kufuatia mlipuko wa guruneti katika baa moja mjini humo. Mmoja wa waathiriwa akiwa mtoto aliyekuwa akichuuza mayai katika baa moja iliyokumbwa na milipuko ya guruneti 3. Shambulizi la pili liliwaua watu 5 akiwemo afisa wa usalama. Kundi la Frodebu linalopinga uongozi wa Rais Pierre Nkurunziza limesema lilitekeleza shambulizi hilo. Hali nchini Burundi imeathiri uchumi wa taifa hilo, huku takwimu zikionyesha kwamba robo ya kwanza na pili ya mwaka jana imeathiriwa kiuchumi, jambo linalohusishwa na ghasia. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Fedha amesema hali hiyo iliimarika katika robo ya mwisho na wanataraji kwamba mwaka huu uchumi wao utakuwa kwa asilimia 3.5. Ghasia za mwaka jana ziliathiri mapato ya nchi hiyo ambayo yalipungua kwa asilimia 24 mwishoni mwa mwaka jana. Hili japo linadaiwa kuegemea hali itakavyokuwa, hasa iwapo suluhu ya ghasia hizo itapatikana. Tayari viongozi wanaoongoza shughuli ya upatanishi nchini humo wametoa wito kwa serikali ya Pierre Nkurunziza kufutilia mbali masharti waliyoyatoa kwamba hawatafanya mazungumzo na watu waliojaribu mapinduzi nchini humo.
Don't bring conditionalities. We shall not participate because of this one. No, no, no. You got the substance. These may be criminals. They may be criminals. But for the sake of peace, let's assume, let's give them immunité provisoire.
Hayo yakijiri, bunge limepokea barua kutoka mawakili barani Afrika wakipinga Burundi kuchukua wadhifa wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na mzozo wa kibinadamu unaokumba nchi hiyo ambao unatakiwa kutatuliwa kwanza. Burundi ilitarajiwa kukabidhiwa wadhifa huo punde muhula wa Tanzania utakapokamilika. Bunge la EALA limeidhinisha mswada kwamba sharti Burundi ikubali kufanya mazungumzo ya amani. Aidha, limetaka baraza la mawaziri kufanya hima kutuma majeshi ya amani nchini Burundi kuzuia ghasia zaidi nchini humo. Jeff Kirui, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Tuondoke nchini Burundi sasa tuingie nchini Kenya ambapo viongozi wanawake nchini humo wameanza kuuliza maswali kuhusu ni lini kanuni ya katiba ya kutekeleza usawa itatekelezwa. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia masuala ya haki za wanawake nchini Kenya na sasa anaarifu.
Bunge la Kenya lina jumla ya wajumbe zaidi ya 300 na hasa bunge la 11 ndilo linajivunia kuwa na idadi kubwa ya wanawake ambao wamehudumu katika kipindi chochote katika historia ya Kenya. 86 ndio idadi kamili katika muhula huu unaokamilika mwaka 2017, na japo ni safari ndefu kutokana na azma ya kujumuisha wanawake, bado muungano wa wanawake ambao ni wabunge nchini Kenya wanasema mwaka 2016 wanataraji kuwa ule mswada wa thuluthi mbili kwa jinsia moja ni lazima upitishwe.
It is important that we see more women taking up the role of MPs. And why not even higher positions?
As the houses resume tomorrow, that two-thirds matter is one of the priority issues because it's a constitutional matter with a deadline and with a timeline of August 2016, by which time both houses need to have resolved and need to have dealt with the law.
Katika kipindi hichi tangia serikali ya Jubilee kuchukua hatamu za uongozi nchini Kenya, inakisiwa kuwa serikali ya Kenya imetumia shilingi bilioni 21.6 kupitia wanawake na vijana na walemavu kupitia mpango unaolenga kuboresha hali yao ya kimaisha na kuweza kujikimu nchini Kenya, hasa wanawake ambao wamepokea shilingi bilioni 7.45, vijana shilingi bilioni 10.1 na ule mradi wa Uwezo kutumia shilingi bilioni 4.5 pesa za Kenya hizi.
You have a major role to ensure that these funds get to the target groups and that it is impacting their lives through the choice of Projects that are funded.
At a preliminary level, we want to assure you of our continued support, of our continued appreciation to the application of those funds in our counties.
Katiba ya Kenya walioipitisha mwaka 2010 inatoa fursa sawa kati ya jinsia mbili, lakini hilo limeonekana kuwa changamoto kubwa nchini Kenya, ikizingatiwa na mataifa nje kama vile Rwanda, ambapo nafasi ya wanawake kikatiba katika bunge hilo ni asilimia 62. Tamaduni nchini humo pia zimeonekana kuwa kama changamoto ya kuwafikia maazimio haya kupitia katiba.
Hata ile ya FGM tutapigana nayo, ile ya gender violence tutapigana nayo, ile ya kina mama kukosa fedha tutaangalia mambo ya funds.
Ni asilimia 9.8 pekee ya wanawake ambao wamechaguliwa kama wabunge na ongezeko la asilimia 2 pekee kuanzia mwaka 2006. Mfano mzuri ni Uganda ambao wapo na asilimia 37, Tanzania asilimia 36. Na sasa ule mswada wa thuluthi mbili mwaka jana uliokuwa mswada tata ukashindwa kupitisha katika kipindi hicho kifaacho na kulazimu bunge la Kenya kuongeza muda, lakini kulingana na wanawake nchini Kenya ni kuwa bado maji hayajamwagika na mwaka 2016 wapo tayari kuchangamkia na kuhakikisha kuwa wamepitisha mswada huo kuwa sheria. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Kwenye maisha ya Afrika, mojawapo ya jamii maarufu sana barani Afrika ni jamii ya Maasai inayopatikana nchini Kenya na Tanzania. Kwa miongo kadhaa, mojawapo ya desturi za Wamaasai ambayo ni ukeketaji wa wanawake imekabiliwa vikali kwa mkono wa sheria na kukosolewa vikali. Lakini huenda hali imeanza kubadilika, maana makundi ya Wamorani yameanza kukataa kuwaoa akina dada waliokeketwa. Mashirima Kapombe anaarifu kwenye Maisha Afrika.
Nyimbo na densi za aina yake kutoka kwa Wamoran wa eneo la Rombo huko Kajiado Kusini nchini Kenya. Lakini ni nyimbo zinazoashiria mabadiliko katika fikra za Wamoran hawa kuhusu ukeketaji wa wasichana.
Anaweza kusema msichana ambaye hajatahiriwa eti hawezi simama mbele ya watu na aseme kitu ya maana, maana wamchukui ule, wanamchukua kama mtoto mdogo. Lakini sasa hii imepitwa na wakati.
Kulingana na Wamoran hawa wanaojumuisha manyata 4 za eneo hili, elimu kwa mtoto wa kike inapaswa kupewa kipaumbele.
Mtoto unamsomesha, mtoto akigonga form 4 anaanza kuelewa kila kitu, hata tena anakuwa anaogopewa. Lakini akiwa anarandaranda hapa mtaani kama msichana tu, hata kuwa mtu wa maana.
Lakini si hayo tu, wenyewe wanasema nyakati za kujidanganya kuhusu kuoa wasichana waliokeketwa umepita.
Ukikutana kwa mkutano nawaambia wachukue bwana hao wasichana ambao hawajatahiriwa, kwa sababu iko tofauti kubwa sana. Kumbe tumedanganywa na hii makabila mengine. Tumedanganywa na hii makabila mengine sana kwa ajili ya hili tohara letu. Si tunatahiri msichana, unaenda kunyang'anya msichana mioto yake. Mtoto anakuwa baridi tu, hata akuwe mtu mwingine.
Fikra hiyo pia inaendelea kusifiwa na wasichana wa jamii ya Maasai ambao kwa muda mrefu wameonekana kuwa kwenye vita hivi peke yao. Sasa hata hivyo, kilio chao kinaendelea kusikika na vijana wa Moran.
Sisi tunachukua hatua, tunamuita chief area, anamchukua ule, anaripoti kwa askari, anachukuliwa kotini. Alafu mtoto huyo tunamnyang'anya. Kama mtoto hakuwa anasoma, anaenda shuleni. Kama alikuwa ako shuleni, tunaitisha katika shirika kama la Amref wachukue na wakamsomesha.
We are looking for change agents. Change agents, people who would come in, especially the men, who in the past demanded to have the women circumcised for them to marry them. But the ones who have converted and they are saying they do not wish to marry the women who have been circumcised are our change agents, and they are the people we are looking to work with to influence positively.
Haya yanajiri wiki moja tu baada ya maadhimisho ya vita dhidi ya ukeketaji nchini Kenya, ambapo watetezi wametaja changamoto ambazo zinazidi kuwazonga wasichana wa eneo hili.
The law cannot work on its own. And that's why you find that the Anti-FGM Board and organizations like Amref Health Africa and others are now working with the communities to sensitize them, to work together with them so that they understand why there is a problem with female genital cutting.
The prevalence has gone down to 21%. I'm glad that now FGM is something that is discussed in the open, on the table. It's no longer something that is spoken in harsh tones.
Sasa matumaini ya kuondoa kabisa jinamizi hili yamesalia na jamii yenyewe kuunga mkono vita hivi ili lizikwe mara moja katika kaburi la sahau.
Kwa kusimama na wasichana, kwa sababu hawa ndio maisha ya Wamasai kuendelea mbele.
Mashirima Kapombe, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.